Yako, ifanye hekalu lako, fanya sala.
Amen.
Uzima unaanza ndani, uponyaji unatoka ndani, ufufuo unatoka ndani,
Ndani.
Ndani.
unyakuo unatoka ndani, kutoa mapepo kunatoka ndani, kushinda adui kunatoka ndani, si kuombewa.
Ndani.
Ah, ah. Amen.
Injili hatuiwezi. Mlizoea kubebwa kama vitoto vya kupewa maziwa. Hapa siwape maziwa, na hapa zile nyama za magoti zile ngumu, meza hivyo hivyo zikubaki.
Amen. Kongoro. Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen. Yes, sir. Thank you, Lord.
Amen.
Amen.
Jamani, mnampenda?
Amen.
Sasa mchungaji bwana,
Glory. Amen.
ungebadilisha tu alafu
Oh, my, my, my.
yupo mtu anayeweza kuiwasha taa. Hebu tuangalie mtu anayeweza kuiwasha taa, alafu tuangalie kama na wewe unaweza kuiwasha hiyo taa,
Naam. Amina.
maana inabidi awepo mtu anayeweza kuwasha nini, na inabidi eneo unalokaa taa ifanye nini?
Da. Wake.
Ikubali kuwaka.
Na sisi ni taa inayofanya nini?
Inayowaka.
Inayowaka, sio ile inaenda inawaka. Yesu akasema utabi unaofoka moshi hata uzima.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kama unafoka moshi, endelea kufoka nini,
Oh,
Moshi.
na inayowaka inazidi kuzidishwa ifanye nini?
wake.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Amen.
Nje utastirikaje bila taa kuwekwa juu ya kiango?
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo inabidi uwe nuru inayowaka kweli.
Amen. Amen.
Amen.
Jina la Bwana na libarikiwe.
Abida.
Amen. Paragraph 185.
185.
When a man in foundry is making a bell,
Wakati mtu katika kiwanda cha kutengeneza kufua chuma anatengeneza kengele,
he got a certain tone he has to put in it.
yeye ana mlio fulani ambao ameweka ndani yake.
When he is sitting, his mold and pouring his iron,
Anapoweka kalibu yake na kumwaga chuma ndani yake,
he puts in so much brass,
anatia shaba nyeupe kiasi fulani ndani yake,
so much steel, so much copper.
chuma cha pua kiasi fulani, cha shaba kiasi fulani.
Why? He now just exactly and how much to put in
Amen. Anajua sawasawa kiasi gani cha kuweka katika kufanya kuipa mlio sawa.
to make it give, to make it give it the right tone.
Na hivyo ndivyo Yesu amefanya. Kufanya, sema kukifanya kutoa kuipa mlio fulani, mlio sawa.
And that what Jesus has done by his bride.
Na hivyo ndivyo Yesu amefanya kwa bibi harusi wake.
He had to put so much Luther, so much Methodist, so much, so much Presbyterian, so much Pentecost in it.
Woo! Yes sir.
But what does he come out with? His a one reflection.
Ilimbidi aweke kiasi fulani cha Luther, kiasi fulani cha Umethodisti, kiasi fulani cha Presbyteria, kiasi fulani cha Pentecoste ndani yake.
Amen. Amen. Now.
Lakini hatimaye anapata nini? Sura yake mwenyewe.
You, amen.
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 He's a one reflection.
Sura yake mwenyewe.
Kwa hiyo ndani yako, yale mpiga kengele, mtengeneza kengele, anatengeneza chuma fulani hii, anamwaga hii, analeta rangi hii, anamwaga hii, ili apate mlio wa kengele anayotaka.
Kaka.
Na sisi tumefungiwa kengele za kongomanga, zinaenda zikilia hall, hall, hall.
Takatifu.
Yaani hii kengele ndio inayo kila tunakopita.
Takatifu.
Ngoja niwaambie, mapepo yanasema huyu ni nani anayepita, anayepindua ulimwengu. Kwa hizi kengele za kiungu ndizo tulizofungiwa, zinaenda zikipiga nini? Takatifu, takatifu. Na Biblia inasema hivyo hivyo ndivyo ndani yetu amechukua kiasi fulani cha Luther, cha Wesley, cha Pentecoste, ametufungulia sisi ili hapa. Luther ilikuwa ni hapa, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wesley ilikuwa ni mahali hapa, jina la Bwana libarikiwe. Wakati wetu mahali hapa, ikaakisi hii, ikaakisi sura yake. Kwa hiyo unavyotembea, you are our image walking.
Amen.
Ni sura yake ikitembea.
Haleluya! Kwa hiyo kila alichokuwa anakifanya wewe unaenda ukikifanya nini? Ukikifanya. Kazi Yesu alizokuwa anazifanya yeye, wewe nao unazifanya. Kwa si ajabu unaweza ukakuta maiti kwenye kaburi. Jina Bwana barikiwe.
Amen.
Ukasikia Roho akikwambia huyu naye ni mzao wa Ibrahimu.
Amen.
Amen.
Huyu naye ni mzao wa nini?
Ibrahim.
Wa Abraham.
Amen.
Na inabidi bibi harusi ajitambulishe kwa ulimwengu, kwa sababu ulimwengu haumjui Mungu na hawamwamini Mungu wako.
Hallelujah.
Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini sasa hiyo ujue ule mlango umefanya nini? Umefungwa. Nasema wangapi wataamini huyu Mungu akimfufua? Anasema ah, toa kichaa wako hapa. Anasema wewe fulani kwa jina la Yesu toka. Wanashangaa amenyanyua masikio ametoka.
Amen.
Wasema wao, mbona huyu ndiye Mungu wa kweli amekuja kuliona. Wanakimbia huko, wanakimbia huko, unabebwa hivi pap, kama yule nani yule aliyenyakuliwa kutoka Zoto akapelekwa nani? Nitakumbuka ile jina lake kwa haraka. Jina la Bwana libarikiwe. Filipo aliyenyakuliwa baada ya mkutano kumsonga, Mungu akamnyakua wapo. Kwa hiyo ile wanakusonga wakitaka zile karama zile baraka, Mungu anakunyakua wapo. Tangazo la kwanza kwamba kuna kitu kinachoitwa nini? Unyakuo. Kwa hiyo unyakuo hautakushtukizia tu hivi hivi.
Ah ah.
Ngoja nikueleze step zake za hii huduma inavyotenda kazi. Kwa hiyo utaanza ile la ufufuo, baada ya ufufuo unashangaa wanakubana wakiwa pale, unanyakuliwa hapo mbele yao. Huyo wanabaki kusema huyo mbona ana mabawa ameenda zake, huyo huyo.
Amen.
Wanashuhudia kabisa kwamba kuna kitu kinachoitwa nini? Unyakuo.
Amen.
Filipo aliponyakuliwa waliona akinyakuliwa na akasema amenyakuliwa.
Amen.
Na wao watashuhudia kwa macho yako, ukinyakuliwa unatolewa huku, wanakusikia sijui uko Lukani, sijui uko Boma ya Ng'ombe, sijui hautahitaji taxi, sijui gari gani, shangingi ya kukubeba.
No, sir.
Unaenda kwa mbawa za nini? Za tai.
Hai.
Jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu unaakisi tabia yake.
Amen. Amen.
Unaenda unafanya kazi nyingine, unafanya kazi nyingine. Ulimwengu wanabaki wanahangaika juu yako. Wanasema wale wanaopindua ulimwengu wamefika na huku. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakiwa wanahangaika juu yako, jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Fumba na kufungua, ufufuo unakuja. Unasema nilitaka kumwona Branham, huyo hapa anakuja. Nilitaka kumwona Coleman, huyo hapa anakuja. Nilitaka kumwona John Conte, huyo hapa anakuja.
Amen.
Nilitaka kumwona dada fulani, huyo hapa anakuja.
Glory.
Mnakaa mnaongea ila mjakaa sawa. Dakika kama Yesu alikaa hapa masaa fulani zile siku 40 akiongea na watakatifu, nao dakika chache mnaongea huyo.
Amen.
Kwa hiyo ni very simple tu, yani
Hallelujah. Glory.
Rahisi sana.
rahisi tu.
Amen.
Cha kwanza, anza nyumba yako ukifanyia nini?
Usafi.
Sala.
Amen.
Sasa mimi sitaki kuzungumza kwa sababu leo namsikia anapiga kelele sana juu ya nyumba zetu.
Amina.
Amen.
Wanaume wanapiga kelele juu ya wanawake, wanawake wanapiga kelele juu ya waume kwenye nyumba hizi.
Amen.
Hanifanyii, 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 hanifanyii. Si mnaelewa ninachosema?
Amen.
Naam.
Si mnasikia? Si mnaweza kusoma katikati ya mistari?
Ndio.
Hiyo nyumba ni pango la wanyang'anyi.
Ehe. Hallelujah.
Hakuna sala, hakuna ibada.
Amina.
Hakuna sala, hakuna nini. Hapo ni Marko 7.
Ibada.
Ninyi mnaabudu kwa midomo yao, mioyo yenu iko mbali, iko.
Mbali.
Hebu sema iko mbali
Amen.
Mbali.
nami.
Amen.
Amen.
Sawa jamani?
Amina.
Hallelujah.
Kwa hiyo haya mapepo nayo yasikia siyataki.
Amen.
Hallelujah.
Unajua alivyonifanyia.
Ehe.
Na ndani. Mimi mtazama tu ni Mungu mwenyewe. Hata unavyomuona.
Eh.
Hayo ni mapepo.
Amina.
Kule ndani hakuna ibada.
Amen.
Unajua alivyonifanyia.
Amen.
Hayo brother, inabidi uyapige chini.
Amen.
Afanye, ngoja nikujibu.
Amen.
Afanye. Kwani naona ndugu anachofanya kulingana na dada, anachofanya kulingana na ndugu ni sawa. Biblia inasema hujui ni mume atamuokoa mke, hujui ni mke ata. Kwa hiyo inabidi afanyike ili wewe utoke mahali.
Ah.
Amen.
Amen. Yes, sir.
Inabidi afanye hivyo ili utoke wapi?
Mahali. Amen.
Kwa sababu kuna daraja lilojenga wewe na la sakafu kwako. Yaani unavyomwona huyu ndiye mimi, unavyoniona mimi ndiye. Jaribu linakuja. Shetani ana switch.
Oh my God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jamani, naamini tuishie hapo kwamba tumelipata vizuri.
Amen.
Nyumba yangu itaitwa nyumba ya nini?
Ya sala.
Nyumba ya sala.
Nipate nachotaka sawa, nikose nachopata sawa,
Sawa.
Amen.
napata kwa Bwana.
Amen.
Amen.
Nipate heshima sawa, nisipate heshima sawa, napata heshima kwa Bwana.
Sawa.
Amen.
Anijali sawa, asinijali sawa, Bwana
Sawa.
Hallelujah.
ananijali.
Amen.
Amina.
Yaani cha kwanza lazima ufanye nini?
Umpinge shetani.
Na wewe mwenyewe ndani ya moyo wako umpinge.
Hallelujah.
Yes sir.
Amen.
Usimwone dada, umuone shetani. Usimwone ndugu, muone nani? Shetani.
Amen.
Shetani muone kama shetani, na ufanye kazi ya kumpinga kama shetani.
Amen. Amina.
Amen.
Usikubali kufanya vita na shetani. Hautakaa uanze kumshinda shetani. Mapepo yote ya kuzimu yako kwa ajili ya kumtetea pepo.
Amen. Amen.
Makuzimu yote iko kwa ajili ya kutetea pepo lake ili moja.
Moja. Amen.
Hivi ulishajua kuzimu ina mawakili?
Yeah.
Ni kweli.
Wewe usifanye vita kushindana na shetani.
Mm.
Usiende mahakamani na shetani.
Amen.
Usimshtaki shetani.
Amen.
Utakaa ushinde hiyo kesi.
Amina.
Amen.
Jama barikiwe. Hiyo kesi inashindwa kwa kumpinga shetani.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
What is it? Just like a pyramid message.
Kama tu ujumbe wa piramidi,
You see, it is happening right up.
Amen.
waona lajipanga kuendelea juu mpaka kufikia
This come into the may not
hapa kufikia kwenye uchache
with the headstone,
kwa ajili ya jiwe la
Amen.
the minister of Jesus Christ on earth
kufunika ile huduma ya Yesu Kristo duniani lazima
has to be the same as the minister he had.
ifanane na ile aliyokuwa nayo,
Amen.
Or he can come to it.
la sivyo yeye hatakuja kwake.
Hallelujah.
Ni lazima tufanye huduma inayofanana na ile.
Amen.
Amen.
Yaani utamke kukomesha mapepo kama alivyokomesha. Ukienda kwa wagonjwa upoze wagonjwa kama alivyofanya. Yaani kama utafanya alivyofanya haji.
Amen.
Amen.
Na anakuacha uingie kwenye kitendo. Alafu naye aje afanye nini? Athibitishe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah. Yes, sir.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. Has to be the same as the minister he had. Okay. Oh, he come to me, he come to it.
Amen.
La sivyo hatakuja juu katika kwake.
Just like he had
Lazima iwe kama, lazima ifanane tu.
to the feet. The head feet is not the head.
Amen. Ni kama tu kichwa kwa miguu, kichwa, miguu si kichwa.
Ndicho nilikuwa nasema. Just like the head to the feet, the head feet is not the head.
Amen. Miguu si kichwa. Bali amen.
Yaani sasa hivi unaona wengine badala ya kutumia kichwa wanatumia miguu. Miguu ni nini? Ni kama nilivyoeleza, ni kwenda kwa wagonjwa kufanya ibada ya wagonjwa. Biblia inasema jambo ibarikiwe, fika waombee wagonjwa, si kufanya ibada. Jina la Bwana libarikiwe. Sio miguu yako akisha kwamba kile nako kanyaga. Biblia inasema miguu yako imekupa amri ya kukanyaga nge na nyoka.
Amen.
Unajua nge anauma. Unajua kuna vitu vya kishirikina vibaya sana watu wakikanyaga vina lisha kanyaga kimoja nikasikia na nakufa kutoka hapa mpaka hapa.
Amen.
Nikakemea kile kitu kikaniacha. Alafu nikaambia hicho hapo. Nacho kakiwashia moto biashara ikafanya nini? Hivyo ndivyo uchawi wote, yani uchawi wote alionao shetani ni kasisimizi kaliko katika mgongo kale kanaendaga hivi. Kanajiburuta, akawezi kwenda.
Amen.
Hakuna kitu kabisa shetani alichonacho, yani ni kadogo. Mkanyage shetani, mkanyage nge.
Amen.
Amen.
Fanya vita vya kumkanyaga kwanza shetani. Na ukiona mkanyaga, ujue shetani kule nyumbani, kama una mtu ambaye yuko lege lege kineno, atamtumia huyo kukunyanyasa. Na atakapotumika huyo kukunyanyasa, usimwangalie yule anayetumika, naye mkanyage shetani ndani yake. Usigombane na shetani. Yaani siku zote usigombane na nani?
Shetani.
Nani?
Sha.
Jifunze kuto kugombana na nani?
Shetani.
Kichaga kurasa kenda mbisho fo.
Amina.
Amen.
Amina.
Usigombane na mbaya.
Usigombane na adui yako.
Amen.
We mpinge shetani.
Amen.
Ni kweli.
Shetani akilete hoja, we ipige huko huko ndani.
Mm.
Shetani akilete magonjwa, yapige huko huko ndani.
Amen.
Shetani akilete vita, we silishawapa jamani.
Amen. Hallelujah.
Mpe una malaika 10,000. Watawanyishe kila kona. Utajua mzuri wako, mbaya Wako. Na ukimjua usipigane naye.
Mm.
Silaha alizonazo unatuma kwa ajili ya kupata message.
Amen.
Ukituma taarifa zikija, wewe pigana naye huko huko. Malizana naye.
Amen.
Humu humu.
Hallelujah.
Ukikutana huyo ni ndugu yako, ukikutana huyo ni dada yako.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Kwa hiyo tusifanye miguu kuwa ndio kutembea, nani miguu nani kichwa kiwe ndio miguu.
Amen. Mm.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Tukifanye kichwa kwa kichwa, lakini tufanye miguu kwa miguu.
Mm.
Okay.
Glory to God.
But the head pack the feet.
Kichwa huibeba miguu
Or our make the feet
au huifanya miguu
tell it where to go. You get it.
kinaambia miguu mahali pa kuenda, mnaelewa?
Miguu inabeba kichwa.
Mm.
Kwa tutembee na miguu ya imani ndio inabeba kichwa. Miguu ya imani inaanza pale chini pale, ndio imebeba hiki kichwa hili story.
Mm.
Ndio miguu, kichwa ndio kitaambia miguu nipeleke kwa Elia.
Amen.
Na maana yake tunasikia sauti kutoka juu, pandeni hata huko, nendeni Yerusalemu,
Amen.
Amen.
nendeni kule, nendeni kule.
Amina. Amina.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Hapo ndipo tunapoweza kujua tumetoka wapi na tunakwenda wapi na sisi ni nani.
Amen. Wapi? Amina.
Shetani anajua ukishindwa kutumia silaha. Ngoja niseme vizuri ndugu Kale.
Naam.
Shetani anajua ukishindwa kutumia silaha ya kutoa pepo. Na pia kuna ujumbe fulani za Kenya zilitokaga za kwanza kabisa nilizipataga za kunyakuliwa. Zilikuwa zinasema tena iko hapa ndani hicho kitabu. Na pia anasema kama huamini kutoa pepo, utaaminije kunyakuliwa?
Mm.
Na ni ndugu Branham amehubiri ujumbe.
Eh.
Na iko katikati ya jumbe.
Kweli kweli Bwana.
Kama huamini kutoa nini?
Pepo.
Pepo, utaaminije kunyakuliwa?
Mm.
Kwa hiyo una kazi ya kuhakikisha kila pepo umemtoa. Na kati yetu wote hapa na mimi huko huko tuna vita hii.
Eh. Naam.
Amen.
Ambaye hana vita hii aseme mimi sina. Hakuna mtu ambaye yuko chini ya jua hili ambaye hana vita hii inayoisema ya kutoa nini? Pepo. Kwa hiyo maambio wewe kila unakokwenda kazi yako ndio ni kutoa nini?
Mm.
Pepo.
Amen.
Kutoa mapepo. Si mpaka upige kelele.
Mm.
Kuna sauti ndani, kuna mwanandani uliyembeba.
Amen.
Huyu mwanandani anafanya kazi kuliko. Na wewe kama una masikio unatembea na mtu mwenye mwanandani, jina la Bwana libarikiwe, utamsikia kwenye ulimwengu wa roho anavyopigana, na utashika mkono wa ushirika, mtaingia vitani wote.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Shida Mzee Kilai hapa nimemgusa.
Amina.
Yaani hapo nimemgusa mahali pake.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nisikilize, unaweza kwenda na mwingine ni mtu la kimwili.
Naam.
Mzee Kileo ni uongo anaongea, au ni kweli? Yaani anawaza mambo ya mwilini tu, nyumba yake haitoi pepo aina, yaani yeye ndiye mbeba mapepo.
Ndio.
Sasa unapotembea na mtu wa mwilini, kazi yako wewe mtu wa rohoni, hamisha mapepo yote yaliyoko kwenye huyo mtu wa mwili, alafu abaki mtu wa uchome hiyo nyumba, uteketeze takataka zote zilizoko huko ndani, alafu uagize mbingu ifanye kazi nyingine.
Mm.
Nimepewa mamlaka
Mbinguni na duniani.
mbinguni na duniani.
Amina.
Bwana Yesu alisema nimepewa mamlaka mbinguni na wapi? Na bibi harusi amepewa mamlaka mbinguni na duniani.
Hallelujah.
Lolote nena, Mungu amesema halitashindwa.
Amina.
Usitilie shaka kunena kwako. Lakini kumbuka pepo ni mjeuri.
Mm.
Wale wana Skewa.
Amen.
Petro alikwenda kule, Paulo alikwenda kule.
Eh.
Ni Paulo Petro.
Paulo.
Paulo. Paulo akamkuta yule aliyepigwa mpigwa na kifafa. Akamwambia kwa jina la Yesu Kristo, pepo la kifafa get out. Ya kuomba Paulo. Wanasikia walipoona wakaenda mahali pengine wakakuta mtu mwenye mapepo, akamwambia kwa Mungu wa Paulo na kwa Mungu wa Yesu tunakuapiza toka. Na hiyo ndio injili imeenea huko kote.
Eh.
Na leo kwa siku wanasema kwa Mungu wa Branham.
Mm.
Mungu wa Branham alikuwa anafanya kazi wakati kama Branham akiwa.
Mm.
Branham ameshakuja akatuonyesha njia. Jambo barikiwe. Huyo Mungu anakutarajia wewe.
Amina. Naam.
Mungu alitenda kazi kwa wakati wa Branham.
Amen.
Tuko pamoja jamani?
Amen.
Hebu naomba nisikilize. Kwa hiyo wakati wa Branham umeisha, shetani asikuletee hoja. Alikuwa anafanya kazi wakati akitoa zile siri, sio wakati umeisha. Lakini Mungu yule anakutarajia wewe. Yule Mungu nabii asema mwaka 63 alisema ile nguzo ya moto na wingu aliona vikimtoka yeye vikimwelekea nani?
Eh.
Bibi, kwamba yeye hana tena kitu, kimeenda kwa nani?
Harusi.
Kwa bibi.
Harusi.
Tuko pamoja? Ni kweli sio kweli?
Kweli.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ule Mungu anaku, kwa hiyo tusiseme Mungu wa Paulo na wa Sila, Mungu wa Paulo na Yesu, mtoke.
Mungu wangu.
Sema Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu.
Glory. Hallelujah. Wangu. Sha. Wangu.
Pepo toka, shetani toka, magonjwa toka, vita toka, kuzimu toka, uchawi ondoka, magomvi ondoka, hiki ondoka, kwa Mungu wangu.
Hallelujah. Sha. Amen. Glory. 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 Hallelujah. Glory. Glory.
Inapaswa useme ni kwa Mungu wangu.
Wangu. Sure.
Sasa kama utamtumia Mungu wa Branham, ina maana una tofauti na wale vijana wasilewa.
Huh? Amen.
Unakataa kutoka kuja kwa wingu mwaka 63 na nguzo ya moto kumwelekea nani?
Bi harusi.
Unakataa. Kwa hiyo unamfufua Branham aje afanye. Yeye ameshamaliza, imerekodiwa, ikaandikwa Voice of God record. Sasa tunaomba tusibishane na neno la simama, tusibishane.
Kiongozi. La.
Jina la barikiwe. Kwa hiyo hapa hakuna cha kubishana. Huyu ni Mungu wangu. Nabii wangu ameshamaliza kazi.
Amen.
Amenionyesha Mungu wangu.
Amen.
Amenionyesha mume wangu.
Amen.
Ameniambia jinsi ya kutoa kila pepo. Tumeambiwa mpingeni shetani.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Nataka nimalize kwa kusema, technician, musician come slow.
Muziki karibu.
Nataka nimalize kwa kusema hivi. Hivi wapendwa, katika lugha rahisi sana, ukapewa shamba na babako, mtoto wa kiume, na mtoto wa kike ukakabidhiwa chungu, jiko na mama ya mkwe.
Naam.
Unatarajia mama mkwe akakupikia chakula? Eh?
Hapana.
Mke wa Elia. Mama Elia. Natarajia mama Elia aje akakupikia chakula? Kisha kabidhiwa figa na chungu. Mwambie ukajihudumie.
No.
Ni kweli au sio kweli?
Amen.
Na wewe mtoto wa kiume umeanza kunguruma kama baba, umepewa shamba, nataka baba akakujengee, nataka baba akakuolee mke, alafu aje amuoe au mke wake, au wewe ukaoe mke. Sio ukaoe mke kama yeye alivyomuoa mama yako ukapatikana huko wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Kiroho unakuja, Mungu amemtuma nabii,
Amen.
neno lake ni la milele. Huo uhai wa kiungu ukija kwako utazaa kama ni ile neno la pale Mwanzo, Mwanzo 1:11, kila mbegu Mungu akasema uwepo miti na matunda ya miti na kile mche wa kondeni na mbegu zimo ziwe ndani ya hiyo miche. It was so.
Na ikawa hivyo.
Na sisi ni mbegu ya Mungu.
Amen.
Tuliumbwa Mwanzo 1:26. Na tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawala.
Amen. Yetu. Ndio.
Waka sio wakatawaliwe,
Tawale. Tawaliwe. Sure. Glory.
Yawe.
Come on
Hey.
sio wakatawaliwe na mapepo, sio wakatawaliwe na magonjwa, sio wakatawaliwe na mashetani, sio wakatawaliwe na ufalme wa giza, sio wakatawaliwe na nguvu za mashetani.
now. Come on now. Glory. Ah ah. Ah ah. Hapana. No.
Wakatawale, wakatawale.
Yes, sir. Tawale. Glory.
Amen.
Kwa hiyo umeumbwa wewe ni nani? Mtawala.
Amen. Glory.
Umeumbwa wewe ni nani?
Tawala. Sure.
Sio mtawaliwa,
Ah ah. Glory to God.
Hey. Hey. Yes, sir.
sio mamlaka nyingine kwa juu yako.
Yes, sir.
Ah ah.
Wewe ni mtawala.
Mungu alichoumba.
Praise God. Amen.
Unajua shetani anachezea mali yetu ya Mungu wangu. Niwaambie, Ibrahimu alivyokamata Kanani.
Amen.
Ibrahimu alisema hivi, hii Kanani ni aliwakuta kule.
Amen.
Akamwambia alikuwa mtoto mdogo. Mliua baba yangu, mkaua ndugu zangu, mimi nikabeba nikiwa kitoto kidogo.
Amen. Ndio.
Na aliyenibeba ndiye aliyeniambia ninyi ndio mliua. Sasa tunafanya vita, Kanani ni ya nani? Ni yangu. Ibrahimu chomoa panga.
Yes, sir.
Lakini Ibrahim, jema ibarikiwe.
Amen.
Mungu anakupa maarifa. Sasa sizungumzi ukatumia maarifa ya kupigana ya namna hiyo. Lakini tumeambiwa kwenye ulimwengu wa roho sisi ni nani? Ni watawala.
Amen.
Alafu ni wamiliki. Kwa hiyo eneo lako ndugu yangu, kileo kila mmoja aliyoko. Eneo lako wewe ujue wewe ni nani? Ni mtawala.
Tawala.
Alafu si mtawala tu, unamiliki yote ya mbinguni.
Amen.
Unamiliki yote iliyoko mbele yako.
Amen. Amen.
Kwa sababu Mungu ameahidi jambo hilo.
Amen.
Neno lake si la uongo.
Glory.
Neno lake limehakikishwa.
Amen.
Neno lake limethibitishwa.
Glory.
Kwa hiyo una haki ya kutawala na kumiliki kila pepo, kila magonjwa, kila mateso, kila ufalme wa giza, kila kitu kilichoko chini yako, chini ya mbinguni, wewe umepewa vitawale, umepewa vimiliki, umepewa kutoa mapepo yote.
Amen. Glory to God. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Praise God.
Oh.
Na ukishaanza kufanya jambo hili, hakuna pepo atapita eneo lako, hakuna mateso atapita eneo lako.
Amen. Glory. Amen.
Yanasema pale ni kwa mtu mbaya, mpaka shetani atapata watu wataanza kusema pale ni kwa mtu nini mbaya.
Amen. Bye.
Ukishasikia ni mtu mbaya nini?
Glory.
Ni mti usiochimbwa nini? Dawa.
Ni fire.
Hakuna kitu ambacho kitafika pale. Na shetani akishajua, jambo abarikiwe.
Amen.
Kuna siku moja tuko kwenye maombi, namaliza hivi. Mwanamke mmoja amepanda ungo.
Na.
Yuko uchi. Tuko kwenye maombi. Tukasema hilo gari la shetani cannot stop, go down.
Shuka chini. Ala.
Asubuhi likakutwa lile gari liko pale na ungo wake pale, tulivyoamuru likakutwa liko pale pale na ungo wake uchi vile vile. Nataka nikwambie ni ukweli. Ninachokwambia ni ukweli. Sidanganyi. Mungu hakimu wa moyo wangu.
Amen.
Na shetani anachokwambia anajua ninachokisema ni kweli.
Amen.
Ndugu, we nisitoe mengi, niache tu.
Amen.
Ila kama kweli naweza kukupa ujue ninayo mengi ya kukwambia. Na kukwambia hivi, wewe ni mtawala. Uko na jirani mchawi, wewe hujajua. Ni wewe hujajitambua tu.
Amen.
Uko na mume mke ni mchawi, ni wewe hujajitambua tu. Uko na mama sijui babu sijui mchawi, ni wewe hujafanya nini? Wewe ni mtawala.
Amen.
Yaani ukiamua le majani kama Nebukadneza atakula. Yaani ukaamua le majani kama Nebukadneza.
Hallelujah. Oh. Oh.
Jina la Bwana libarikiwe. Alivyokula majani atafanya nini?
Amen. Atakula tu.
Wewe ni mtawala.
Come on now. Come on now.
Alafu Mungu hata kuuliza kwa nini umefanya.
Hallelujah.
Ni Mungu anataka ni wewe ujitambue.